Uamuzi ambao umeuchukua. Fumbeni macho, sema maneno haya. Sema, e Bwana Yesu, niko hapa mbele zako, mimi ni mwenye dhambi,
Ee Bwana Yesu, niko hapa mbele zako,
Mimi mwenye dhambi,
naomba unisamehe dhambi zangu zote, futa jina langu
naomba unisamehe dhambi zangu zote.
futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, ninaomba uniandike kwenye kitabu cha uzima.
kwenye kitabu cha hukumu, ninaomba uniandike kwenye kitabu cha uzima. Tangu leo mimi ni mtoto wako.
Tangu leo mimi ni mtoto wako.
Asante Baba Mungu kwa kuniokoa.
Asante Baba Mungu kwa kuniokoa.
Ninaomba na kuamini kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Ninaomba na kuamini kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Endelea kufumba macho, weka mikono juu yao. Bwana Yesu, nalibariki jina lako na kulitukuza kwa ajili ya watoto wako hao ambao mchana wa leo maisha yao wameyakabidhi mikononi mwako. Ninaomba neema yako juu ya maisha yao kipekee. Ninaomba uweza wako juu ya maisha yao kipekee. Washike kwa mkono wako wa kuume wa haki yako. Asante kwa sababu umewaingiza kwenye ufalme wako. Asante kwa sababu umewaokoa na umewatakasa na umewakubali. Na ninavunja roho zote za adui ambazo zilikuwa zikiendesha maisha yao. Ninavunja kila nira, ninaangusha kila ngome. Ziachie maisha yao kuanzia leo. Neema yako iwafunike, neema yako iwatunze, neema yako iwalinde, na usimpungukie wala kumwacha hata mmoja wao, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.